Ni usiku wa siku nyingine tena tunakutana katika Mshikemshike Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah, nipo barabara kabisa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo hapa nyumbani, nchi yetu adhimu kabisa ya Tanzania na nje ya mipaka yetu. Tuwe sote kuanzia awali mpaka katika tamati. Lakini pia unaweza kukipata kipindi hiki cha Mshikemshike na vipindi vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Cha kufanya, download kwenye Google Play ama App Store ili utupate vizuri kabisa. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Azam TV TZ kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube, Twitter kwa taarifa zaidi. Kesi ya kutakatisha fedha inayomkabili rais wa zamani wa TFF Jamal Malinzi na katibu wake Mwesigwa Celestine imesikilizwa leo tena mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kwa upande wa mashtaka kuendelea kutoa ushahidi. Timzo Kalugira alikuwa mahakamani na hii hapa ni taarifa yake.
Shahidi nambari 9 Seleki Mesaki aliyekuwa mhasibu wa TFF tangu mwaka 1985 hadi Januari mwaka huu aliposimamishwa na TFF ameelezea mahakama kuwa ushahidi aliyoutoa mahakamani ameambiwa na upande wa mashtaka aeleze hivyo. Akianza kutoa ushahidi wake, Seleki alionyeshwa vitabu 6 vya risiti na kukiri kuwa anavifahamu vitabu hivyo kwa kuwa vina saini yake na hivyo kuomba mahakama kuvitumia risiti hizo kama vielelezo vya ushahidi. Baada ya kukiri kutambua vitabu hivyo vya risiti, wakili wa upande wa utetezi Richard Rweyongeza aliwapa wateja wake, yaani Malinzi na wenzake, wapitie vitabu hivyo ili kujiridhisha kuwa risiti zote wanazifahamu. Baada ya shahidi Seleki kumaliza kusoma risiti zilizoonyeshwa Malinzi kuikopesha pesa TFF, ukafika muda wa maswali kutoka kwa upande wa utetezi. Wakili Rweyongeza alianza kwa kumuuliza Seleki kuwa vitabu vya risiti vya TFF vilivyochukuliwa na TAKUKURU ni 6 pekee. Seleki alijibu kuwa walichukua vitabu vya mwaka mzima, yaani zaidi ya 6, lakini TAKUKURU wamempa hivyo tu kwa ajili ya kutolea ushahidi mahakamani. Wakili Rweyongeza akamuuliza tena shahidi kama anatambua risiti zote zilizopo kwenye vitabu hivyo, ambapo shahidi aliweza kuitambua risiti moja tu ambayo ilidai ina saini ya Flora Lahuya, lakini zilizobaki zote alishindwa kutambua saini zake. Wakili Rweyongeza akamuuliza kwa nini amewasilisha risiti za kukopesha tu, je, risiti za kulipa ziko wapi? Seleki akajibu kuwa sijui, maana sijaleta mimi, kazileta Leonard Swai ambaye ni wakili wa TAKUKURU, hivyo labda wakati mwingine wataziwasilisha. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Disemba 18 mwaka huu, upande wa utetezi wakiomba upande wa mashtaka kuongeza idadi ya mashahidi ifikie idadi ya watu watatu kwa siku moja ili kumaliza ushahidi huo kwa haraka. Malinzi na wenzake wanne wanakabiliwa na mashtaka ya kugushi nyaraka na kutakatisha fedha, wakati huo wakiwa maafisa wa shirikisho la soka Tanzania TFF. Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Timu ya JKU imeondolewa kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kukubali kichapo cha jumla ya magoli 6-0 dhidi ya Al Hilal ya Sudan kufuatia leo kufungwa magoli 2-0 uwanja wa Amani Zanzibar. Kwenye mechi ya kwanza JKU ilifungwa mabao 4-0. Katika mchezo wa leo mabao ya Al Hilal yamefungwa na Sharaf Eldin dakika ya 80 na katika dakika za nyongeza Giovanni Diniz akaweka kambani goli la pili. Naima Haji ana taarifa zaidi kutoka Zanzibar.
Wawakilishi wa mashindano ya klabu bingwa hapa visiwani Zanzibar, timu ya JKU leo hii imeshuka dimbani kuchuana vikali na timu ya Al Hilal kutoka nchini Sudan.
Very good team. And we think that 2-0 here is very good score.
Ni timu nzuri na nadhani 2-0 hapa ni matokeo mazuri.
Lakini tungekuwa makini, nafikiria matokeo ingekuwa vingine hapa, na sasa hivi tunaondoka vingine, watu wanasherehekea, sisi kuendelea na mashindano. Sema tumekosa makini, wenzetu wametumia nafasi.
Kwa matokeo haya ya leo ya ushindi wa 2-0, timu ya JKU imeondoka rasmi katika mashindano haya ya klabu bingwa na imeshindwa kuiwakilisha vyema Zanzibar katika mashindano haya. Kutoka uwanja wa Amani, Naima Haji, Azam Sports.
Mabingwa wa kandanda Tanzania Simba hatimaye watakabiliana Nkana FC ya Zambia kwenye mechi mbili za raundi ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika, na hii ni baada ya mashetani hao wekundu wa Zambia kuitupa nje UD Songo ya Msumbiji kwa ushindi wa jumla ya magoli 3-1. Katika mechi ya kwanza nchini Msumbiji, Nkana FC walishinda mabao 2-1, na leo ikicheza nyumbani mjini Kitwe, Zambia, imeibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa matokeo hayo, Simba na Nkana zitachuana kuwania tiketi ya kuwania kufuzu hatua ya makundi, ambapo mchezo wa kwanza utapigwa Zambia kati ya Desemba 14 na 16 mwaka huu, huku mechi ya marudiano ikipigwa kati ya Disemba 21 na 23 uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Wakati huo huo, kikosi cha Simba kitawasili kesho majira ya saa 8 mchana uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ikitokea nchini Eswatini. Klabu ya Yanga imewapongeza watani wao wa jadi Simba kwa kufanikiwa kufuzu raundi ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa kuipa kichapo kizito cha mabao 8-1 kwenye mechi mbili za raundi ya awali. Pongezi hizo zimetolewa na mwenyekiti wa kamati ya usajili Yanga Hussein Nyika pamoja na mjumbe wa zamani wa kamati ya maadili ya TFF ambaye pia ni mwenyekiti wa matawi ya Yanga mkoa wa Rukwa na mkuu wa wilaya ya Nkasi Saidi Mtanda.
Mimi nikiwa kama mwana sports nitafurahi kwamba kama wakiweza kufanikiwa kupita hii round ili waige kwa wazazi wao ambao ni Yanga kufika kwenye group stage, kitu ambacho siamini kama anaweza akafika. Mimi naomba wapate nguvu waweze kupita kwenye hii round ili wawaige wazazi wao ambao wametoka kwenye group stage hivi juzi. Kwa hiyo naombea sana waweze kupita kwenye mchezo wa leo.
Sababu wameenda kuiwakilisha nchi yetu, sisi tunawapongeza. Ingawa nilivyoona ile mechi ya kwanza ni ile timu ya Mbabane ni kama kiwango cha Stand United, lakini sio mbaya. Tunawapongeza Simba, tunapongeza pia Mtibwa. Matarajio yetu waende hatua zinazofuata kwa sababu wanaenda kuwakilisha kama nchi, na sisi ni Watanzania, lazima tuweke uzalendo kwa kuhakikisha kwamba Simba wanasonga mbele zaidi. Kwa hiyo tunawasapoti, tunategemea pia watashinda vizuri na wataenda hatua inayofuata.
Wawakilishi wengine wa Tanzania katika kombe la shirikisho Afrika, Mtibwa Sugar watawasili kesho majira ya saa 8 mchana uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Dar es Salaam, wakitokea Shelisheli kupitia Dubai. Mtibwa Sugar wanarejea nyumbani wakiwa kifua mbele baada ya kuibwaga Northern Dynamo kwa ushindi wa jumla wa mabao 5-0 kufuatia kushinda magoli 4-0 hapa Dar es Salaam, na hapo jana wakaichapa tena Dynamo bao 1-0. Baada ya kutinga raundi ya kwanza, Mtibwa Sugar sasa wanakabiliwa na mtihani kutoka kwa miamba ya kandanda ya Uganda KCCA, ambapo wataanzia ugenini kati ya Desemba 14 na 16 mwaka huu, na watarudiana uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam kati ya Desemba 21 na 23. Simba na Mtibwa Sugar safari hii zote zinaanza ugenini, na kama zitachanga vyema karata zao basi huenda zikapata urahisi wa kumaliza kazi nyumbani na kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa Afrika. Miamba ya kandanda Tanzania Yanga leo jioni imekubali kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa Sumbawanga United kwenye mechi ya kirafiki iliyochezwa uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga mkoani Rukwa. Sami Kisika kutoka huko Sumbawanga anaripoti.
Sumbawanga United ndio waliokuwa wa kwanza kulitikisa lango la Yanga baada ya mshambuliaji wao Romano Nchimbi kuwazidi maarifa walinzi wa timu ya Yanga na kutandika shuti kali nje ya 18 lililomzidi nguvu golikipa wa Yanga Saidi Kindoki, kisha kugonga mwamba na kujaa nyavuni mapema kunako dakika 6. Yanga waliokuwa wakishangiliwa muda wote na mamia ya mashabiki wake walifanikiwa kusawazisha bao hilo dakika 2 kabla ya mapumziko kwa shuti lililopigwa na Tabani Kamsoko kwa mpira wa adhabu kufuatia walinzi wa Stand United kumchezea madhambi ya Messi Tambwe. Lakini Sumbawanga United waliongeza bao la ushindi dakika 61 baada ya beki wake John Sabas kuachia kombora kali la pembeni lililomfanya Kindoki kupiga mbizi pasipo mafanikio yoyote. Mwinyi Zahera, kocha wa Yanga, haya ndio yakawa ni maoni yake, lakini kubwa zaidi aliyozungumza ni kwamba uwanja ndio umemtatiza.
Kwa kwetu sisi ni changamoto kubwa sana. Vijana wetu leo wamepata uzoefu mkubwa sana baada ya kuwafunga timu ambayo inaongoza ligi ambayo ni Dar es Salaam Young Africans bao 2-1.
Ya ushindi sisi ni kukaba kwa, yani ni teamwork, tunakaba kwa nidhamu, tunacheza kwa nidhamu.
Haya ni maoni ya mashabiki kuhusu mchezo huo.
Yanga walikuja yani kama burudani vile na haina cha kupoteza.
Leo kwa kweli nimeifurahia sana. Mimi ni mshabiki wa Yanga, lakini kwanza nyumbani kwanza.
Hadi filimbi ya mwisho ya mwamuzi Kennedy Sande wa Sumbawanga, Sumbawanga United bao 2, Yanga bao 1. Kutoka Sumbawanga ni Sami Jumaa Kisika, Azam Sports.
Kocha mkuu wa Coastal Union Juma Mgunda amesema utaratibu wa mfumo wa kupandisha timu ligi kuu na kushusha zile zilizofanya vibaya umechangia kuwepo kwa ushindani mkubwa ndani ya TPL. Mgunda ameeleza hayo uwanja wa CCM Mkwakwani wakati wa mazoezi ya kikosi chake kujiandaa na mchezo wa Jumapili hii dhidi ya Mbeya City. Taarifa zaidi na Mariam Shidafa kutoka Tanga.
Kocha mkuu wa Coastal Union Juma Mgunda amesema kuwa wapo baadhi ya watu wanachukulia mzaha na kuona kwamba mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara ni rahisi, jambo ambalo halina ukweli.
Kuna watu wanagombania ubingwa, lakini kuna watu wanagombania kutokushuka. Sasa ndio uzito na ugumu wa mechi hizi ambazo wenyewe naziona.
Katika hatua nyingine, Mgunda amezungumzia suala la kupanga kikosi kuwa ni jukumu lake na sio la wapenzi na mashabiki wa timu hiyo.
Mimi sikuja hapa kwa kupigiwa kura, nimekuja kwa sababu najua kufundisha na nina uwezo wa kufundisha na nimesoma kufundisha mpira. Hatatokea wala haitatokea kupangiwa timu hata siku moja. Lakini sasa hivi mtu kama Ali Kiba, mnamuona kwenye training session zake anavyofanya, ni kwamba yule mwisho wa yote jinsi anavyo train hatapata nafasi ya kucheza.
Baadhi ya wachezaji akiwemo kiungo mshambuliaji Ali Kiba wamesema kuwa kutokana na mazoezi ambayo wameyapata kutoka kwa mwalimu, kwa sasa wako tayari kukabiliana na mechi zilizopo mbele yao ikiwemo mechi ya Mbeya City.
Mpaka sasa hivi ni tayari kikweli, sababu hata sasa hivi niko wiki nzima na tumeshazoeana na tunajua jinsi gani na mfumo gani ambao tunacheza. Kwa hivyo sio ngumu sana kwa player mzoefu kama mimi, kwa sababu tayari nimekuwa katika hii mambo ya mpira muda mrefu, so nadhani kwa sasa hivi niko tayari.
Tumeweza kujiandaa kwa muda ambao tulipata mapumziko. Naamini timu iko vizuri kuelekea mchezo wa Jumapili, na tuahidi tu watu wa Tanga kwamba timu ina morali nzuri na Mungu akipenda tunaweza kupata matokeo mazuri kwenye mechi hii.
Kama ukiangalia mara ya kwanza kabisa timu yetu sio ilikuwa inaona watoto wa shule na kila mtu alikuwa anataka kupambana na sisi. Matokeo yake sasa hivi kila mtu na imani kama ratiba itapangwa upya ataka kae pembeni na sisi. Sisi tunamshukuru Mungu, maelezo tunayopewa na mwalimu, si wenyewe tukihamasishana, ukiwahamasisha vidogo wadogo kiasi kwamba wanakuwa nakuelewa, na mpaka leo unaona tumefikia hapa na kosi zinaendelea, na tutahakikisha tutapambana mpaka kile tunachokitafuta tutakipata.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Kutokea huko Tanga, tuende moja kwa moja kupata maji ya uhai kisha tutarejea. Mrejea tena, hii ni Azam TV, ni Mshikemshike Viwanjani, naitwa Ahmed Abdallah. Kuelekea mchezo wake wa ligi kuu bara dhidi ya Azam FC, klabu ya Mbao FC ya Mwanza imeanza maandalizi ya mchezo huo kwa kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Kiromba FC ya jimbo la Nanyamba mkoani Mtwara. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi.
Amri Saidi ni kocha mkuu wa klabu ya Mbao FC, anasema kwa mazoezi hayo walioanza kufanya kwa kucheza na timu za mikoani kwao ni sehemu kubwa ya kujiandaa, huku mbunge wa jimbo la Nanyamba Abdalla Chikota akieleza umuhimu wa timu kubwa hizo kucheza na timu za mikoani ambazo inasaidia kuibua vipaji vipya.
Ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu inawapa wachezaji wangu maarifa, mbinu zaidi ya kufunga. Kama hivi leo tumepata goli kama hizi tatu, inawajenga. Lakini pia tumeweza kuona wachezaji ambao wana vipaji vikubwa zaidi na kuhamasisha pia katika wilaya hii ya Nanyamba wachezaji wengine na vijana wengine waweze kuhamasika.
Inasaidia mambo mengi. Moja, kwanza kujenga hamasa kwa vijana wetu kucheza kwa bidii ili wajiunge na timu kubwa. Lakini pili, inaimarisha vijana wetu. Kama ulivyoona dakika za mwanzo vijana walikuwa na oga, lakini kama ulivyoona sasa hivi hata ambao wenyewe wanapata shida kwa sababu wameshajijengea confidence kwamba kumbe na wao wanaweza.
Baadhi ya wapenzi wa timu ya Kiromba waliojitokeza uwanjani hapo wameeleza faida ya timu kubwa kucheza na timu ndogo, ambapo wanaamini kuwa sehemu ya kuonyesha vipaji kwa timu za vijijini.
Cheza ambao kwanza ni faraja kubwa sana. Hii ni historia kwanza, yani ya kipekee kwa sababu timu yangu yani haiko hata kwenye daraja la tatu, bado haijafika, bado yani ni timu changa. Kwa hiyo maana tumejifunza vitu vingi sana.
Kwa sababu sisi hatushiriki ligi yoyote, sio ligi daraja la kwanza wala sio ligi daraja la pili wala la nne ndani ya mkoa wetu. Lakini kutokana na leo kubahatika kucheza na Mbao, maana yake tumejifunza mengi.
Safari ya maandalizi ya Mbao FC kuelekea mchezo wake dhidi ya mabingwa Afrika Mashariki na Kati Azam FC, ambapo wanaamini maandalizi yao ni kipimo tosha cha kuibuka na ushindi. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Kikosi cha wachezaji 12 wa timu ya taifa ya Tanzania ya soka la ufukweni kimeondoka leo alfajiri kwenda nchini Misri ambako kitashiriki fainali za kombe la mataifa ya Afrika linalotarajiwa kuanza Desemba 8 hadi 14 mwaka huu. Tanzania imepangwa kundi B na mataifa ya Senegal, Nigeria na Libya. Hivyo kwa uchanga wake itahitaji kuwa na mikakati thabiti ili kufika mbali. Wachezaji wa timu hiyo wameonyesha morali na matumaini makubwa ya kurejea na kombe.
Tutapambana, tutajitahidi, japokuwa sisi ni wageni, tutawaonyesha wale experience kwamba na sisi pia huu mchezo tuna uwezo na pia tuna uwezo wa kufanya vizuri na tukafika mbali kupitia mchezo huu. Baada ya michuano ya Copa Dar es Salaam, kama unavyoona, tulifanikiwa kuchukua ubingwa. Sawa, kilikuwa ni kipimo tosha, ila bado wachezaji hatujajibweteka. Tume baadhi ya makosa tulikopo nayo, tukopo na kocha Talib kaona baadhi ya mistakes zetu, tumezifanyia kazi wiki moja tuliopata ya mazoezi, na mimi tukienda kule Cairo na Misri tutayafanyia kazi na tutafanya vizuri.
Kiukweli mashindano ya Afrika ni mashindano makubwa sana kwa hususan bara la Afrika, na kuna timu kubwa kama Senegal, Nigeria, na sisi tunaenda kama timu ndogo, lakini tumejiandaa vizuri na tutafanya vizuri. Matumaini yangu cha kwanza sisi tumejiandaa vizuri, tumefanya mazoezi na Copa Dar es Salaam imetusaidia sana, na sisi ndio tumekuwa mabingwa. Kwa hiyo tutaenda kule tuna confidence kidogo.
Maandalizi kwa takriban wiki mbili ambazo tumefanya na mwalimu wetu Pawasa ni maandalizi ambayo mazuri, kama Watanzania wengi walivyoona katika mashindano ya Copa Dar es Salaam tulifanya vizuri kwa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunataka kwenda katika mashindano haya ya AFCON kwa ajili ya kwenda kuweka historia ya kuifanya Tanzania kuweza kufahamika katika anga za kimataifa. Kimsingi sisi ndo mara yetu ya kwanza tunashiriki mashindano haya, lakini kwa experience ambayo tumeipata, kwa sababu tuna experience player wakina Juma Kaseja, wakina Juma Sultani, Rolando Msonjo, hawa ni wachezaji ambao wamecheza beach soccer kwa takriban miaka 5. Ukiongeza na sisi wachezaji vijana, basi na imani tutaweza kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya AFCON.
Mashindano haya tunatazama sisi kama wachezaji wa timu ya taifa Tanzania, tunakwenda kule kupambana na kuletea sifa nchi yetu. Kwa ugeni wetu sisi ni mara ya kwanza tunaanza kushiriki haya mashindano. Kwa hiyo tunakwenda kule sisi tutaenda kupambana ili tuhakikishe tunabeba ndoo na tunarudi Tanzania.
Kila la heri kwa timu hiyo ya soka la ufukweni. Wakazi wa mkoa wa Iringa wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika mechi maalum ya kirafiki ya Lipuli FC na African Lyon itakayochezwa uwanja wa Samora kwa lengo la kupinga mauaji ya tembo ambayo yamekuwa changamoto kubwa kwa hifadhi nyingi nchini. Rai hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela wakati akizungumza na waandishi wa habari juu ya mtanange huo.
Kiingilio ni bure. Kwa hiyo ningetegemea tujitokeze wengi kama sehemu ya mapumziko yetu. Nimeambiwa kutakuwa na ngoma mbalimbali. Nimeambiwa kina Karia hawa watarap, wataimba, wachezaji wa African Lions wako watakaocheza ngoma. Kwa hiyo ni kesho ni siku kama ya sherehe, lakini kutakuwa na mtanange pia kati ya hizi timu mbili.
Vijana mkoani Mtwara wameaswa kushiriki katika michezo mbalimbali ili waweze kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya na maradhi, hivyo kupanua wigo wa kujiajiri katika sekta hiyo. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi.
Zindua Chikota Jimbo Cup katika halmashauri ya mji wa Nanyamba mkoani hapa, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Juliana Shonza anasema kutojihusisha na michezo imebainika kuwa ni moja ya sababu ya vijana wengi kujihusisha na matumizi ya madawa ya kulevya, kukosa ajira na kushiriki katika vitendo vya uhalifu.
Kupitia michezo tunaamini tutaepuka vishawishi ambavyo kimsingi havina tija kwenye maisha yetu, likiwepo swala la matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa sababu vijana mtajikita kwenye michezo, kwa sababu vijana mtatambua kwamba mnahitaji mcheze mpira vizuri ili muweze kuajiriwa na muweze kufika mbali zaidi.
Abdalla Chikota ni mbunge wa jimbo hilo, anasema lengo la kuanzisha kwa ligi hiyo ni kutafuta vipaji kwa vijana wengi ambao wana vipaji na kutumia fursa hiyo kujiajiri.
Kwanza tuna madhumuni mawili. Kuna dhumuni la kwanza ni kwa wale vijana wadogo kabisa kuviendeleza vipaji hivyo kwa kuwapeleka maeneo maalum kama zile shule maalum za michezo, Sports Academy. Lakini vile vile wale wakati ambao tayari wanaweza kuingia kwenye soko la michezo, basi waweze kushiriki kwenye timu zetu ambazo zinashiriki katika mashindano mbalimbali.
Baadhi ya wakazi wa mji wa Nanyamba wameonyesha kufurahishwa na kitendo cha kuanzishwa kwa ligi ambayo itasaidia kwa kiasi kikubwa kuinua vipaji vya vijana wengi.
Kwa hiyo ni wakati mwafaka wa timu ya Ndanda kuja kutafuta vipaji kwa ajili ya kuviendeleza na hatimaye kupunguza gharama ambazo tunazitumia kuchukua wachezaji kutoka nje ya Mtwara.
Nishauri tu kwamba hili swala ambalo ameleta mwaka huu, basi tuamini kwamba na mwakani na miaka yote anaweza akalileta, ili kwa ajili ya kuchochea maendeleo na kuweza kuleta ajira kwa vijana wetu.
Kuzinduliwa kwa ligi hiyo ya Chikota Jimbo Cup inaelezwa kunaleta matumaini na kubaini kukuza vipaji vya vijana walio vijijini, hasa waliokosa nafasi ya kushiriki katika timu kubwa za ligi kuu soka Tanzania bara. Mohamed Mwaya, Azam Sports.
Memaliza hivyo mshike mshike viwanjani kwa nami Ahmed Abdallah nikuletea tu yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Sina la ziada kwa sasa, nikusihi tuendelee kuiangalia Azam TV na vipindi vyake. Usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.